Naam, huhali gani mpenzi wa Magala Online TV? Leo tupo na wasanii wa nyimbo za asili. Habari yako brother?
Bwana, fresh kabisa, inakuwaje?
Salama. Na habari yako kaka?
Salama kabisa, inakuwaje yangu?
Salama kabisa. Watanzania wanataka kujua kwa majina yenu, mmepotokea na vitu vingi.
Kwa majina naitwa Kayanza Maganiko, nimetokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema.
Kwa majina naitwa Masasi Gidi, kanatokea mkoa wa Mwanza, wilaya ya Sengerema.
Sawa kabisa. Tunataka Watanzania wanataka kujua ni mziki gani ambao mnaotumia na kipi kilichofanya mwingie katika sanaa ya mziki ya asili.
Cha kwanza naweza nikasema sanaa imenichukulia muda wangu mkubwa. Imenichukulia muda wangu mkubwa kutokana na pilika za hapa na pale. Tangu nakumbuka nilipomaliza shule nilijikita sana kwenye masuala ya mziki. Nilianza na Bongo Flava, lakini mwisho wa siku Bongo Flava nikaiona kama inanichukulia muda sana. Ikabidi kuingia kwenye mziki wa asili. Kwa hiyo mpaka hapa nilipo napambana na mziki wa asili.
Ni kitu gani ambacho kilifanya ukatoka kwenye Bongo Flava na ukahamia kwenye mziki wa asili? Maana sasa hivi Bongo Flava tunaona ina hit sana.
Bongo Flava ina hiti. Bongo Flava ina hiti, sikatai, lakini kuhiti kwake lazima uwe na connection. Uwe na connection ili uweze kuingia mjini. Yeah.
Sasa hapo tukija kusema kwa ni connection, hivi ni kitu gani ambacho kinaweza kilikutokea ambao unasema da, hapa bila hiki kitu mimi mpaka sasa hivi nisingefika hapa?
Ambacho kilitokea cha kwanza nirudishe nyuma watazamaji na wasikilizaji pia, ili wajue ni nini hasa ambacho leo kimenifanya mpaka nifike kwenye hii media. Cha kwanza, mwanzo wa safari ya kutafuta, kujitafuta, kuhakikisha kwamba tunapata kila ambacho nakikusudia, ilikuwa ni mchaka mchaka sana, ni heleka heleka sana, ambayo ilinisababisha nikapita mpaka njia za shortcut kuingia kwa waganga kwa ajili ya kutafuta namna ya kunisaidia kwa ajili ya mziki. Nilipambania sana ndoto yangu, lakini mwisho wa siku kule nilikoenda kuingia nikajikuta niko naenda nikapoteza muda mwingi sana kwa waganga kule, nikawa naahidiwa kitu tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku mganga hakutimiza kile ambacho tulikuwa tumekubaliana. Baada ya kutokutimiza, nikabaki kuipigania ndoto yangu ya mziki. Ndio maana ikafikia stage nikaona mziki wa Bongo Flava ni mgumu, ikabidi nirudi kwenye mziki wa asili. Nimerudi kwenye mziki wa asili mpaka sasa hivi mwelekeo unakuwa mzuri zaidi tofauti na mwanzo.
Sawa. Nakuona upo na blaza Masasi. Yeah. Hivi nyie mlikutanaje? Ni ndugu ama mlikutana katika studio hivi mkiwa mnafanya mazoezi hapa na pale ama?
Si mimi na Kayanza tumekutana kwa njia, tumekutana mkoa wa Dar es Salaam. Hadi sasa hivi hapa tuko Dar es Salaam. Labda yeye anaweza kukuambia maneno mengi, sio zaidi yangu.
Sawa, bwana Kayanza, tuelezeni kwanza jinsi gani mlivyokutana.
Ni kweli yuko sahihi kwamba mimi ndo naweza nikaeleza kina zaidi. Huyu dogo, mimi kipindi nahangaika kwenye Bongo Flava na imani alikuwa anajua nini ambacho nafanya. Lakini baada ya kuniona nimetoka kwenye Bongo Flava, dogo naye ilibidi nimepambana, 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 nikakisha nikafanya nyimbo kadhaa, nikaandika nyimbo kadhaa. Baada ya kwenda kuzirekodi, nikapanga namna ya kwenda kuzirekodi kwa sababu na yeye harakati za kufanya mziki alikuwa nazo. Wazo likanijia, kwa nini simcheki dogo? Kweli nikamcheki, tukazungumza naye, tukawa tumekubaliana. Nikabidi yeye alikuwa Tanga kule, nikamwambia aje mjini hapa Dar es Salaam. Amekuja Dar es Salaam, nikamsikilizia zile nyimbo ambazo nilikuwa nimeziandika, akasikiliza na yeye katia neno pale kwenye zile nyimbo ambazo nimeziandika. Kufanya sasa nikamwambia bwana, hutaki kurudi kwanza Tanga, inatakiwa tukarekodi ngoma. Ni kweli tulikubaliana, tulienda kurekodi nyimbo, tukarekodi ngoma ya kwanza, ya pili, ikabidi arudi Tanga. Kwa hiyo maana kwamba kiufupi mimi ndo naona kama ndo sterling kwake, kwa sababu kila kitu ananiangalia sana. Kwa hiyo maana kwamba mimi nikifeli tu hata yeye mwenyewe pia anaweza akafeli.
Blaza Masasi, ulivyotafuta kwa mara ya kwanza tuseme yani na Blaza Kayanza alivyoambia njoo huku mjini usije unisaidie katika nyimbo hapa, ulijisikiaje au ulisije?
Aliposema hivyo njoo tufanye kazi ya nani ya kuimba, niliona kama furaha sana, lakini nami nikaona tuungane mkono mmoja. Kuungana mkono mmoja tukatoa nyimbo ipo inaitwa ya Busugwa.
Sawa. Na hivi kwa Tanzania na mashabiki wenu wakitaka kuwapata, mtu anasema ah, huyu jamaa huyu nimempenda huyu, nataka nimwalike katika tamasha, anakupataje?
Cha kwanza kwenye mitandao ya kijamii kwa mfano YouTube unapatikana kwa jina la Kayanza Maganiko. Kayanza Maganiko unapatikana safi kabisa. TikTok na kwenyewe Kayanza Maganiko, au TikTok unaweza usipoandika Kayanza Maganiko unaweza TikTok ukaandika Masasi Gidika, tayari unatupata pia. Tunatumia mitandao miwili tu ile, lakini pia labda mawasiliano tutayaweka hapa mawasiliano, kwa sababu kuna mtu kweli anaweza akaguswa kitu fulani, na sisi hapa tulipo tunahitaji company brother, tunahitaji support kwa Watanzania kiujumla. Kwa hiyo namba za simu uhakika tutaziweka hapa.
Ah, sawa. Kuna watu wanataka kusikia ladha ya mziki wenu wa mziki wa asili. Hebu tupe kidogo.
Sawa. Onitoja na talindo baba, onitoja na talindo baba, onitoja na talindo baba, matumizi na lemelwa. Onitoja na talindo baba, matumizi gani lemela. Onitoja na talindo, matumizi gani lemela. Onitoja na talindo, matumizi gani lemela. Ubujana na tena bulya baba, onitoja wangu. Ubujana na tena bulya baba, onitoja wangu.
Safi kabisa. Kama unavyoona baba, unajua kuimba.
Kwa vile unasema wewe najua, ila na mimi na imani najua mwanangu, na ndio maana niko hapa.
Sawa. Bila shaka nawe kwenye nyimbo ulikuwepo.
Ndio, na mimi pia nilikuwepo.
Tupe kwanza verse, utamu wa nyimbo na.
Haya, poa, nyimbo yenyewe hii hapa. Kayanza vumilia gankuru wane. Kayanza vumilia gankuru wane. Negeko wotoji wa ng'urero. Wabire wa mateso sana. Vumilia gankuru wane Kayanza. Nyimbo ndo hiyo hiyo.
Safi kabisa. Nimependa sana. Mlisema kuwa ulikuwa katika Bongo Flava.
Yeah, nilikuwa kwenye Bongo Flava, lakini Bongo Flava nimebidi kwanza niweke kando kidogo kwa sababu kutokana na harakati za hapa na pale, Bongo Flava inahitajika sana uwe na support, yeah.
Hivi ni kitu gani? Maana tunajua kama watu wengi wanasema nilimuona nani na nilipenda sana alivyokuwa ana perform na mimi nikapenda kwa kuingia kwenye Bongo Flava. Kuna mtu ambaye alikupa hamasa sema na mimi nimetamani kuwa kama yule?
Aliyenipa hamasa kwenye upande wa Bongo Flava au upande wa ngoma ya asili?
Bongo Flava.
Bongo Flava ya mimi Bongo Flava kuna mtu ambaye nilitamani sana maisha yangu niwe kama yeye. Anaitwa Best Nasso.
Ni kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwake?
Best Nasso nyimbo yake yote, yani nyimbo ya Best Nasso hata kama ikitoka leo mimi nikiipata hapa naweza nikakuimbia freestyle moja mpaka mwisho yani. Nampenda sana Best Nasso.
Sawa. Na unajua hapo kwenye kuhama lazima kuna vitu hapo vilikufanya hadi ukahama kutoka kwenye nani Bongo Flava hadi kwenye mziki wa asili. Unaweza kutuambia kidogo?
Ni kweli ni kitu ambacho kilinifanya nitoke kwenye Bongo Flava kutokana kwamba na mzunguko wa Bongo Flava unajikuta mpaka mtu unaingia kwenye content ya kuandaa tamasha inakuwa changamoto kubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna masuala ya kulipia ukumbi, yani mpaka yani kiufupi ufahamiane na watu walioko mbele. Unaona, lakini mziki wa Bongo Flava hauna mambo mengi. Hauna mambo mengi kwamba mpaka eti kwamba ufahamu fulani, ufahamu fulani. Yaani ukishaingia kule kwetu mkoani kule, nahisi Wasukuma wenzangu wanajua mikiki mikiki ya nyimbo za asili. Kwanza napenda sana, na enjoy kwanza kuitwa Msukuma.
Safi kabisa.
Yeah, na enjoy sana kuitwa Msukuma kwa sababu Msukuma ni mambo mwanangu yente yente sana.
Safi kabisa. Na vipi kuhusu support, watu wanapokeaje?
Support ya mziki wa asili watu wanaipokea, japo kwamba akaunti yetu ya YouTube bado ni changa sana, na ndio maana leo tumebidi kuingia hapa Kwenye hii media kwa ajili ya kuomba company. Kuomba company, japo account bado ndogo, lakini tuna imani kwa nguvu kubwa tulionayo Wasukuma, hata kama sio Msukuma, kwa sababu unakuta mtu anasikiliza mziki wa nje kabisa kule, tofauti na Tanzania hapa, lakini unaweza kusikiliza mziki ambao hata hauelewi, lakini naangalia ladha ya mziki ule ambao umetengenezwa. Nina imani mimi naomba support kubwa kwa Watanzania ili waweze kutupokea. Sisi ni vijana wao, waweze kutupokea ili kusongesha mbele kila ambacho tulichonacho. Yeah.
Kama mnavyosikia wanahitaji sapoti zenu. Na vipi katika kuwaza katika kubadilisha mziki wenu, ladha ya mziki wa asili ukatia katika maana kwa sasa hivi amapiano unasikia ni mziki ambao upo vizuri zaidi. Wewe ushawahi kufikiria kubadilisha ladha?
Hilo swali mpe Masasi Didika hapo.
Basi mi mambo ya nani ya piano, lakini sijawahi hata kutengeneza moja, labda ndo kujaribu kama sasa hivi, labda tunaweza tukafanya hiyo nani piano.
Na wazo tu la kubadilisha muziki wa asili ule ukatia tuseme mabiti hivi nini?
Mabiti yenyewe yani ya kutengeneza tunatengeneza nani biti ya piano, lakini nyimbo ni ya asili tu, lakini tunaimba Kiruga. Sawa.
Sawa kabisa. Na tuseme katika
Kuna kitu nilikuwa nahitaji kukiomba sana kwa wasanii kiujumla, kwa sababu kuna wakati kuna wasanii, unajua ukiwa na jina acha kumvimbia huyo aliyoko chini, kwa sababu tunaishi kwa kutegemeana. Unaona, ni kweli mimi naweza nikamhitaji msanii kwamba huyu jamaa nikifanya naye collab inakuwa unyama zaidi, haijalishi mimi naimba Kiruga au yeye anaimba vipi, lakini target yetu ni moja, kwamba tunapeleka ujumbe kwa jamii. Unaona, kwa hiyo maana kwamba tunataka wale walioko mbele yetu watuangalie walioko nyuma. Kweli bwana, mimi naweza nikahitaji kufanya kazi na mtu fulani, lakini yule mtu sina uwezo wa kumlipa. Unaona, kila kitu ambacho anakihitaji, lakini sasa kutokana na kwamba sina uwezo wa kumlipa, anatakiwa aonyeshe ule utu tu wa kufanya kazi. Nilikuwa naomba sana ndugu zetu mlioko mbele muweze kutuangalia hata sisi wenyewe tulioko nyuma, na pia nilikuwa naomba sana support kubwa kwa wale watu ambao wanaandaa matamasha hata hapa mjini. Mtu anaandaa tamasha, lakini sasa hii tamasha linakuwa la kulenga manati. Kwa mimi ambaye naimba nyimbo za asili kulipata inakuwa shida mwanangu. Kwa hiyo maana kwamba wanapotoa fursa kama hiyo pale, inatakiwa watu waangalie hata sisi wenyewe waimba nyimbo za asili, kwa sababu pale kwenye mzunguko wa watu, kwenye mkusanyiko wa watu, kuna kila design ya watu wanataka wapate kila design, ladha ya mziki tofauti tofauti.
Sawa jamani, kama mlivyosikia vijana wenu wa Tanzania ambao wamejikita katika uimbaji sanaa ya asili wanaomba sapoti yenu. Tunaomba tuache na nyimbo gani hivi ambayo unaona mtandaoni?
Sawa. Kiufupi sasa hivi nilichokuwa nahitaji tena kuja kukiomba kwa Watanzania, kwa mtu mmoja, hii ni ombi kwa mtu mmoja aliyoko karibu naye, huyu mtu lazima afikishiwe ujumbe. Nina target sana ya kufanya kazi na Kingwendu. Kingwendu, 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 popote ulipo brother, hakika kuna msukuma mmoja hapa anakuhitaji kwa udi na uvumba, kwa sababu Kingwendu, unapomzungumzia Kingwendu, anajua mziki wa asili una faida gani na anajua mziki wa asili unahitaji nini ili uweze kufika mbele zaidi. Kingwendu ameishi Mwanza. Kingwendu amebeba watu wengi sana kule kanda ya Ziwa. Mpaka Kingwendu sasa hivi anajua Kisukuma. Ukiangalia kwenye klipu za Kingwendu anakuambia bebe nao. Kwa hiyo anakuambia bebe nao, anakuambia wewe, anajua Kisukuma. Kwa hiyo Wasukuma tunampenda sana Kingwendu. Hata sisi wenyewe tuko hapa kwa ajili ya kumuomba kampani kubwa sana. Hatuna cha kumlipa, lakini katika kazi tunazozifanya na imani saluti, Mwenyezi Mungu anaweza akamzidishia maradufu.
Na vipi katika namba? Namba kwa mfano kasha tuseme kasikia na kashaambiwa namba jinsi gani ya watu kukupata na kukuita katika matamasha.
Kwa namba nitatoa. Namba yangu ni 06 970 75 310. 06 970 75 310.
Shukrani. Tunaacha na nyimbo yao inaitwaje?
Kuna nyimbo ambayo iko YouTube pale Ina nyimbo inaitwa Heshima.
Heshima.
Heshima, Heshima.
Sawa. Tunaachwa na nyimbo inaitwa Heshima, kaifuatilie YouTube. Ni nzuri sana hiyo. Mimi nimeipata hapa. Nimeipenda sana.